Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Lipo tumehangaika. Haitanga iye ni uselini.
Tuombage Mungu eh?
Maana yake mkubwa Mungu.
Hii inaitwa Thamani, msikilizaji, kama ambavyo nilikwambia, Thamani itakupitisha maeneo ambayo wewe hujapita na pengine kama ulipita hukuwahi kufikiria kama kuna hawa watu. Hawa unaowaona hawa au kuwasikia ni kina mama ambao ili hapa si nipahitaji. Hapa ni opposite na Shooters, barabara ya Windini, karibu na kwenda Ibuni. Sina change?
Na ruloso.
Karibu na Downtown Shopping Center eh?
Baho baho baho.
Basi maeneo haya utakutana na kina mama ambao kikawaida maisha yao yanakwenda kwa sababu ya shughuli hizi ndogo ndogo za kuuza matunda. Nikasema ngoja nipige nao story. Hivi ni kweli matunda wanayouza ndio yanayowapelekea maisha yao yakaenda, au kuna vinu vingi waigita maisha yaende? Kwa sababu inawezekana tukaona kama matunda ya bei rahisi sana. Mama kamwene bwana.
Kamwene nene ndi Halima Mtava Magina.
Mama Halima Mtava Magina, mwenyeji wa wapi?
Mimi Iringa hapa hapa kabisa.
Hapa hapa Kuboma. Iringa unakaa sehemu gani?
Nakaa Kihesa.
Kihesa. Kihesa bara sokoni Kusemtema.
Ya kusemtema majengo mapya.
Iringa ndo sehemu uliyozaliwa, ndo sehemu uliyokulia, ndo sehemu kila kitu.
Ni kweli kabisa, nimezaliwa Iringa, nimekulia Iringa, nimesoma Iringa, nimeolewa Iringa na mpaka sasa nipo Iringa.
Kila kitu Iringa.
Na
Biashara hii nilitaka tu kujua ulianza nayo mwaka gani?
hii kwa kweli biashara nimeanza nao ni muda mrefu.
Muda mrefu sana. Ulianzia maeneo haya haya au kuna sehemu zingine ulikuwa?
Kwanza nilikuwa soko kubwa.
Soko kubwa. Tuanzie kabisa, tunaanza kufanya biashara. Tulianza na matunda au kuna vitu vingine tulikuwa tunafanya?
Mwanzo tulikuwa tunafanya vitu vingine. Kwa mfano nilikuwa kwenye soko kubwa, lakini nikaona kule mzunguko sio.
Mzunguko ulikuwa si. Nini kilikuwa tatizo sana?
Na meza yangu, tatizo ilikuwa sehemu tuliko sisi ni kule mabuchani. Zile meza za mabuchani hawapiti sana, mzunguko ni mdogo.
Nyuma kule watu wanakuwa wachache. Kwa pale ulikuwa unauza matunda?
Pale nilikuwa nauza nyanya, vitunguu na mboga za majani.
Nataka nijue jinsi ambavyo ulianza kuuza nyanya na vitunguu. Yaani nataka nijue ulifeli wapi na tatizo lilikuwa nini?
Kiukweli katika mtaji mimi sikufeli kwa sababu mtaji sio mkubwa, isipokuwa tu mpaka kutoka kule kufika hapa kulingana na mzunguko haukuwa mzuri, kulingana na sehemu ninayofanyia biashara haina mwamko.
Ila haukuwa mzuri. Haina mwamko.
Ndio nikaamua kushift.
Kwa ukaamua kushift sasa. Hiyo ilikuwa ya mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka, imepita miaka 3.
Miaka mitatu.
Na ya hapa
Kutoka sokoni kuja Windini. Wakati unatoka sokoni ulikuwa unauza nyanya
na mboga za majani.
na mboga za majani ambazo kutokana na mzunguko mdogo ukaona Kufika Shooters tuliendelea na biashara ile ya nyanya au ulibadilisha?
Na nikaona hapa naambulia madeni tu. Hapana, tulianza kuuza matunda.
Matunda yapi?
Yaani hapa tunauza matunda kwa msimu.
Hapa tunaenda kwa msimu.
Kwa msimu. Ina maana leo hii ndio msimu wake huu hapa, lakini tunakuwa na misasati, tunakuwa na mitoo, tunakuwa na tunakuwa na misaga.
Sasa msikilize mama anasema wanauza kwa msimu haya matunda. Unaliona hili ambao unalitazama na kusikiliza. Hili ni pindigesi.
Ndio.
Lakini kuna mikoa mingine hawaiti pindigesi eti.
Wanaita peaches, wengine wanaita majuice.
Peaches. Wanatuchanganya bwana, mapindigesi tunayajua.
Mapindikesi.
Hatuyajui kwa jina lingine. Kwa hiyo kumbe tunauza kwa msimu.
Ina maana hapa tunauza matunda siku zote, lakini kila tunda lina msimu wake.
Lina msimu wake.
Ina maana hapa huwezi kuona mikusu saa hizi, wala misaga huwezi kuona.
Aha. Wewe unajiendea na upepo. Muda wa mapindigesi, mapindigesi.
Niko kwenye mapindikesi.
Muda wa misaula, muda wa vingine, mikusu.
Misau, mikusu, misasati, mitoo.
Tunaenda tukibadilika badilika.
Lakini pia watu tunapata na zile apple za kienyeji. Kuna mtu mmoja anazalisha hapa Ifunda.
Aha.
Ina maana tumeshauza ule mwezi ulioisha na mwezi wa 3 sasa ndio tunakuwa tayari nyingine tena tunaleta.
Asante. Sasa nia yangu kabisa nitaka tuende kwenye biashara yako. Sitaki tuseme ipi inalipa sana, mapindigesi au misaula. Kwa ujumla, kwa sababu najua kuna utaratibu ambao umeupanga.
Ni kweli kabisa. Na
Kwa kifupi, ni biashara ambayo unahisi inatusaidia na familia inaenda au tuige
hapana, yani kwa kweli sisi kama sisi inatusaidia kabisa kabisa kabisa.
kweli? Twende kwenye mahesabu. Huu mwezi wa mapindigesi, asubuhi nikipitaga hapa saa 1 nakuta matenga watu hamna.
Ndio. Matenga. Lakini watu hawapo.
Yaani yule anataka kujiuliza kumbe ndauli ndauli.
Wakati wote tunakuwa tumekwenda stendi.
Kwenye yale mabasi kutoka Dabaga huko, Sokani huko, Mjini au
Kwa hiyo haya hayako sokoni kweli?
Yaani haya yanapofika, yakifika sokoni yanafika kwa walanguzi. Ina maana tukifika kule stendi tunapata kwa wakulima.
Kwa inabidi sasa wewe ukalenge wapi?
Stendi.
Soko Mlandege la mji pale ndio yanatoka vijiji tofauti tofauti.
Ile soko la vijiji Mlandege. Ina maana tunasubiri Sanyawani, tunasubiri Kwanja. Gari kubwa ni utaratibu wa miaka yote.
Na huo ni utaratibu wa miaka yote, iwe misaula iwe mapindigesi miguhu.
Vingine huwa wanatuletea hapa.
Ah, vingine vinakuja. Ah, hii ndio tunaipata kule stendi.
Kwa sababu tunaipata kule, kwa sababu sasa hivi tayari yameshaanza kupungua.
Yanakuwa machache. Unaagiza tenga tano.
Tenga inakuja
Tenga tano. Tenga tano.
ndio.
Sema tuwezi kujua inakwenda bei mangapi matunda kwa msikilizaji. Mbele yake anakuwa mangapi? Tenga moja ni shilingi
Sasa
kutoka kule
kutoka yani mpaka anafika pale stendi tunachukua kwa shilingi 30, tunachukua tena bajaji kila tenga shilingi 1000. Kwa mpaka linafika hapa tenga ni shilingi 30,000 na kulikuwa tenga moja.
mpaka linafika hapa. Wewe unaanza kupangua tenga moja unapanga kwenye.
Naosha kama hivi, napanga kwenye nyungo na grade makubwa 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 yanakuwa peke yake na madogo madogo peke yake.
Lakini wewe ukiuziwa au uziwi kwa grade. Wewe unauziwa tu jumla pap.
Jumla kama
Wewe ndio unakuja unaanza kuyapanga. Niambie, ile tenga 30,000 kiukweli kabisa nguluvi inaweza likatoa shilingi ngapi?
shilingi 60,000 kwa maana nusu kwa nusu.
Macheni
Nasema kweli ni mwezi wa Mungu.
60,000 nusu kwa
Nusu kwa nusu, hata kama ikipungua inaweza kupata 20, 20, 25.
lakini hai nguluvi ngumi, Mungu mkubwa amesaidia. Kwa siku ilitenga liwanja lisi.
Hata kama hivi sasa tunawasaidia matenga
Kweli kabisa.
tenga, lakini tenga moja moja
La kwanza tumekata, tunakwenda ile
ni kulingana tu na biashara. Kuna siku biashara nzuri,
za
lakini Mwenyezi Mungu mmoja wetu tunyima, na tuko wengi na wote tunao nyingi.
ndio nilikuwa nashangaa, yani kwanza nitaka niulize amuone yani wivu.
Hapana, yani mteja akisimama pale hata kama mwenzako hayupo unauza.
Bwana unamuuzia mwenzio. Upendo wa hali ya juu kabisa.
Ndio tunaishi.
Kwa sababu unaamini kwamba hayajafanana haya matunda.
Yaani Mungu mimi najua ndio anayetoa riziki.
Kweli?
Yapo mengine hapa kama mazuri sana, yapo mengine hayana mng'ao, lakini Mungu anampa riziki kila mja wake kwa kadri alivyompangia kwa siku hiyo.
Na Mungu hamwachi mja wake.
Hata siku moja, hata akikuacha leo, ujue kesho atakupa.
Ili mradi
Ujue umeachwa leo, leo ukapata yule aliyoachwa jana, lakini atakuwa kosa lako.
Hii inaitwa Thamani, msikilizaji, Jumatatu mpaka Ijumaa. Nilikwambia nitakutanisha na story ambazo zinaweza zikakupa moyo. Imagine huyu mama anauza matunda, si tunayaita mapindigesi. Tenga moja yeye ananunua 30,000, lakini Mungu mkubwa, tenga kwa siku linaweza likaisha mkononi ana shilingi 60,000. Imagine kwa mwezi ana shilingi ngapi? Mama, una familia, umeolewa, una mume. Mume mnasaidiana kwenye au kila munu wakwe? Nitaka nijue jinsi ambavyo biashara ya mama, sitaki kumchanganya baba.
Ndio.
Biashara ya mama jinsi ambavyo inaweza ikasapoti familia kikaya.
Biashara mama inasupport kwa sababu sisi ni familia. Na tuna watoto. Lazima tunashirikishana, biashara ni kushirikishana. Mwenzangu mimi niko hangaikia leo nimepata hiki.
Na mimi
Na mimi mwenzako nimepata hiki, tunafanyaje? Tunapanga mipango yetu.
nje ya biashara ya mama na baba, labda pengine kuna kinu kingi tumefanya kutokana na hichi, yani kama ukija unasema mwanangu wewe, haya matunda yamenisababisha mimi nimenunua hichi na hichi, nimefanya hichi.
Kwa mfano mimi nina kiwanja
Okay. Wapi?
Kihesa Sekondari.
Sasa sekondari. Hicho unaamini kabisa kimetoka kwenye mikono hii ya matunda kabisa.
Na ni mambo mengi tu.
Sio kiwanja. Tuambie, usitufiche.
Ndio nasema hakuna lako kwa sababu sasa tunafanyia tumbo.
Na chini.
Tumbo kila dakika linakudai.
Nataka.
Wewe hata ukila sasa hivi kutosheka, lakini baadaye njaa inakuuma.
Lakini hatujawahi kuwa na njaa kwa matunda haya.
Umeona? Hatujawahi kuwa na njaa. Yaani asiyeshikiwa siku zote ni kafiri. Inabidi tuwe na shukrani.
Matunda yanatulazia hiyo nusu kwa nusu.
Ndio.
Mengine misaula misasati nayo kidogo inakuwa inakuwa.
Yaani kwa kweli haijawahi kupungua. Tena ile ndio bei ndogo. Unaweza kununua ndoo shilingi 10,000, unaweza kununua shilingi 5,000 kulingana na msimu. Ina maana yanapoanza bei inakuwa kubwa. Lakini yanapokuwa mengi, yale matunda mengine unakutaga hapa ndoo sijui nini na nini, bei inashuka. Lakini sisi bei, yaani hata kama tukishusha ni kidogo sana. Kwa hiyo sisi riziki kwa kweli.
Riziki ipo.
Kwa kweli msema. Yaani mtu asikuone umekaa hivi hapa na wewe ndo kashindwa kweli maisha.
Yani kama kuku lava day hivi anaona yule.
Huyu mjini utakusaidia nini? Yaani yule anoyaka inomgana kinu.
Kumbe.
Hapana. Unajua usimwogope mtu.